Nyingi, maana maji ni neema. Linaftinahum fihi, ili tupate kuwafanyia mtihani kwa neema hizo. Neema zote tulizonazo hizi mtihani. Mwenyezi Mungu atuangalia vizuri, tutasema nini, tutafanya nini, tutazitumia vipi, tutakuwa na jeuri gani au unyonge gani, utiifu gani, unyenyekevu gani kwa neema hizi. Waman yu'rid an dhikri rabbih, na yoyote mwenye kudharau akapuuza maonyo na mawaidha ya Mola wake, yani Qur'an al-Karim, Mwenyezi Mungu ameweka ahadi nyingine vile vile, yaslukhu, atamsukuma yeye adhaban saada, kwenye adhabu zenye kuongezeka juu kila wakati, kama tunavyojiona hivi, kila siku tunaongezewa adhabu zaidi, na wala hatujui baada ya miaka miwili mitatu minne mitano mpaka 10, hatujui tutakuwa na dhiki gani katika maisha. Hivi sasa taabani, kila mmoja chakula chake kutwa yake inakwenda kwa bahati nasibu, kwa kubahatisha. Na ilhali Mwenyezi Mungu alipomweka Adam pahala pa kumweka, alimwambia inna laka alla tajua fiha wala ta'ra wala tadhma'u fiha wala tadhha, wewe la tajua, hutopata njaa pahala hapa, si kazi yako riziki. Wala ta'ra, wala hutokwenda utupu, wala tadhma'u fiha, na wala hutopata kiu, wala tadhha, wala hutochoka kwa tabu yoyote. Na kuweka pahala mimi mwenyewe nimejiwajibisha kukuendesha kwa kila hali. Lakini kwa matokeo yaliyotokezea ilibidi waambiwe teremkeni, na pamoja kuambiwa ihbitu minha jami'an, pamoja na hayo wanafatishiwa na maneno mengine, fa imma ya'tiyannakum minni hudan, sikufukuzeni moja kwa moja hivyo, endapo utakufikieni kutoka kwangu uongofu, famani tabaa hudaya, atakayekubali kufuata uongofu wangu, fala yadhillu, hatopotoka huyo, wala yashqa, wala hatoingia mashakani kama atakubali kufuata uongofu wangu. Lakini kinyume chake ahadi nyingine natoa vile vile, waman a'radha an dhikri, na mwenye kupuuza maonyo yangu, fa inna lahu ma'ishatan danka, hakika yeye atakuwa na maisha ya dhiki. Wa nahshuruhu yawma alqiyamati a'ma, na tutamfufua siku ya kiyama akiwa hana macho ya kuonea. Qala rabbi, atasikitika aseme, Mola wangu, lima hashartani a'ma, mbona mimi umenifufua kipofu, wakad kuntu basira, na ilhali nilikuwa nikiona. Qala, Mola wake atamjibu amwambie, kadhalika, nitakuacha hivyo hivyo, kwa sababu na wewe nawe ulikuwa nunda, umesahau tu. Atatka ayatuna, zilikujia aya zetu wewe, pale semwa maneno namna kwa namna duniani, fanasitaha, ukajitia kuzidharau na kuzipuuza. Maana sahau ya hapa ni kupuuza, kwani kusahau tumesema ya kwamba ni dharura anayoikubali Mwenyezi Mungu kusahau, lakini hapa ni kupuuza hasa. Wakadhalika alyauma, na vile vile na wewe siku ya leo tunsa, unapuuzwa. Tunafanya kama hatujui kama motoni kuna viumbe wanateketea, hata habari hatuna. Wakadhalika alyawma tunsa wakadhalika najzi man asrafa walam yu'min biayati rabbi, na hivi ndivyo tutavyoendelea kumlipa yoyote aliyefanya fujo katika ardhi hii, asrafa, kapindukia mpaka katika maovu, walam yu'min biayati rabbih, na akawa hakuamini aya za Mola wake, na huko kiyama atakakokuja huko, wala adhabul akhirati ashaddu wa abqa, na adhabu za akhira ni ngumu zaidi tena zenye kubakia milele. Inna hilla mashakilina, hakika ufunguzi wa mushkili wetu unapatikana katika hayo. Walau anna ahla alqura amanu, vile vile watu wa miji kama waliamini, wattaqau, na wakamcha Mwenyezi Mungu, la fatahna alaihim. Huyo ni nani huyo mwenye kuzungumza hayo? Huyo ni Mwenyezi Mungu. Na hicho ni kitabu gani hicho? Hicho ni kitabu chako Muislamu cha Qur'an al-Karim, aya zake ndo zinasema hivyo. Vipi? Walau anna ahla alqura amanu, yalaiti kama watu wa miji waliamini. Alasna mu'minina, je, sisi hatukuwa ni waumini? Sisi ni waumini, lakini je, tuko katika ile imani ambayo Mwenyezi Mungu anaihesabu kuwa ni imani? Hapo ndipo tulipokula hasara, hapo hatuko pala hapo, kwa sababu ahadi ya Mwenyezi Mungu haikutimia, mambo yamekwenda ndivyo sivyo.
Anasema wattakau, na kama ungemcha basi la fatahna alaihim, sisi tunaapa ya kwamba tungewafungulia juu yao barakatin, baraka nyingi, minasamai, kuanzia mbinguni, wal ardhi, ardhini vile vile. Je, ziko wapi baraka zilizofunguliwa kwetu? Haizidi, tunakwenda mbio mpaka kwa maji ya kunywa. Kwetu imekuwa ni mzigo sasa, mpaka maji unahangaika masafa marefu. Na mwingine asiyeweza kuhangaika, lile drum la manjano lenye kukaa mafuta ya OK analinunua kila siku drum moja pengine 100 shilingi au zaidi ya hapo. Hebu niambie, mwanadamu na matumizi ya maji atanunua madramu yale mangapi ili yamtoshe? Nyumba yake kubwa, ndani yake mna watoto wachanga, mwezi wa Ramadhani kama huu, hebu niambie, maji na mwanadamu utanunua vipi? Sasa huku kuna ahadi kwenye Qur'ani al-Karim, walau anna ahla al-qura amanu wattaqau, anasema Mwenyezi Mungu, la fatahna alaihim barakatin minas samai wal ardi walakin kadhabu. Lakini baraka kama hazionekani, Mwenyezi Mungu anasema wamekadhibisha. Na kukadhibisha ni kukadhibisha namna nyingi. Aya moja kama inakataliwa kufuatwa kwenye Qur'ani, tayari huko ni kukadhibisha. Mwenyezi Mungu anavyotaka, udkhulu fi silmi kafa, ingieni kwenye Uislamu wote, wala tattabi'u khutuwati shaitan, na wala msifate nyayo za shetani, innahu lakum aduwwun mubin, hakika yeye kwenu ni adui aliye wazi kabisa. Msiamini baadhi ya aya mkaona hapa hii ya kusali sala tano hii tunaikubali, funga Ramadhani tunaikubali, lakini mengine mkayaweka nyuma ya migongo. Ikawa kama Mayahudi, fanabadhuhu waraa dhuhurihim, wakaweka kitabu cha Taurati nyuma ya migongo yao. Fama jazau man yafalu dhalik afatu'minuna biba'dhi alkitabi wa takfuruna biba'd, hivyo ndo mtakuwa mnaamini baadhi ya maneno ya kitabu cha Mungu na kukataa mengine. Fama jazau man yafalu dhalika, je, pana kilipo gani cha mwenye kufanya hayo miongoni mwenu? Illa khizyun fi hayati dunya, isipokuwa ni kupata idhlali ya fedheha katika maisha ya kidunia. Halafu siku ya kiyama, wa yauma alqiyamati yuradduna ila ashaddi aladhabi, warejeshwe kwenye adhabu ngumu zaidi. Wama Allahu bighafilin, na mkae mkijua Mwenyezi Mungu si mwenye kughafilika. Wama Allahu bighafilin, na Mwenyezi Mungu si mwenye kughafilika, amma taamaluna, kwa yote mnayoyafanya nyinyi viumbe. Sasa Mwenyezi Mungu anatupa habari ya Musa namna gani kampitisha pitisha mpaka akalelewa na nyumba ya Firauni. Ikawa sasa Firauni anatoa mwenyewe mali yake kumwendesha mtoto huyo na mama yake pamoja. Aliambiwa kamchukue mama yako. Yule mtoto aliposema, jamani, hal adullukum ala ahli baitin yakfulunahu lakum wa hum lahu nasihuna, basi palisema kuambiwa mpelekee, chukueni, chukua askari, fataneni na mtoto huyo, kamchukueni huyo bibi yenyewe. Usijiulize na ukashangaa yamekuwaje mambo haya. Huyu alikuwa kichinja na sasa amri anaitoa mwenyewe. Hivi ndivyo utavyoona katika maisha yako duniani, hivi ndivyo utavyoona. Utafika pahala adui yako atoe nguvu mwenyewe, akulee mwenyewe, akufundishe mwenyewe, na ilhali ya kwamba wewe ni adui yake. Mwenyezi Mungu amesema kwenye Qur'ani, ya'khudhu aduwwun li, atamuokota mtoto huyu adui wangu mimi, wa aduwwun lahu, na ni adui wake yeye vile vile. Sasa Mwenyezi Mungu anasema walamma balagha ashuddahu, Sura Al-Qasas hiyo. Na wakati Nabii Musa alipofikia katika kuwa na nguvu, kalelewa katika nyumba ya Firauni, anafanya atakavyo. Atake nini mtoto kipenzi cha watu, atake nini anyimwe? Na atawahi kwa kutamka chochote kwamba ataka zawadi? Vitu vyote vinaandaliwa kwa ajili yake. Imekuwa ni mtoto aina nyingine kabisa. Ndo Mwenyezi Mungu hivi ndivyo alivyo. Huyu tunamwabudu huyu, tukamtamkia takbira za kuhirimia katika swala. Sisi Waislamu tumebahatika kuabudia Mungu wa namna gani? Huyu ndo Mungu wenyewe. Ama wale wanaokwenda kwenye mibuyu wakahangaika kwa tabu na mashaka kupiga misumari kwenye mibuyu, kila siku misumari.